Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina naitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Crown 45 na mpenzi Tigala, yote majina yangu. Ila jina langu kamili naitwa Halima Omari.
Halima Omari, umezaliwa wapi?
Mimi bwana, mimi ni mwenyeji wa Tanga lakini nimezaliwa Dar hapa hapa.
Kwa hiyo ina maana tuseme mwenyeji wa Tanga ila nyumbani sasa hivi Dar es Salaam.
Eh.
Kwa wewe ni hivi Tanga kuna kabila gani?
Tanga kuna Wasambaa, Wadigo, Wazigua.
Wewe Msambaa, Mdigo, Mzigua?
Mimi ni Mzigua.
Mzigua.
Eh.
Sawa. Umeingia kwenye sanaa una muda gani mpaka sasa hivi au umeingia mwaka gani kwenye sanaa?
Kwenye sanaa naweza nikasema na miaka miwili, kitu kama miwili.
Umeingia 2024, 25.
25, 26.
25, 26.
Eh.
Sawa sawa. Una mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Anaitwa nani? Au ndio inakuwa siri ya ofisi?
Ah, sio siri, mimi mpenzi wangu sio siri. Kwa nini awe siri? Nimfiche yeye bange.
Unaweza kututajia basi mpenzi wako ni nani?
Mpenzi wangu King Panjwan.
King Panjwan. Ambaye ndo ubavu wako.
Eh, ambaye ndo ubavu wangu.
Lakini nilifanya naye mahojiano akaniambia hana mpenzi.
Labda ameniacha leo, lakini mimi najua yeye ndo mpenzi wangu.
Hatari. Bosi wako lakini.
Eh, ni bosi wangu. Kazini, masuala ya mapenzi ni mambo yetu wenyewe binafsi.
Ambao mkiwa wawili.
Eh, tukiwa wawili.
Ah, sawa, nimependa. Mimi nataka nijue.
Umenikataa kwenye interview, mimi sio mpenzi wako Panjwan. Umenikataa kwenye interview, mimi sio mpenzi wako. Huyu mwandishi ameniambia umenikataa, hajanikataa akasema.
Nimesema nipo single lakini sijakukataa.
Hujanikataa?
Eh.
Ah, sawa mpenzi wangu, nakupenda sana.
Alafu mwandishi kaniuliza inasemekana mpenzi wako Zoya.
Inasemekana Zoya kwenye movie jamani, nimewambia Zoya ni mpenzi wa kwenye movie, Aisam ni mpenzi wa kwenye movie. Mimi ndio mpenzi halisi wa Panjuwan. Official ni mimi.
Eh, atakiwa ajue.
Eh, itabidi ajue hilo.
Sawa.
Nimewaambia hapa yenyewe bado niko kwenye interview.
Ah, sawa.
Ah.
Tuendelee hapo hapo kwanza. Sawa sawa, mpaka sasa hivi umecheza movie ngapi?
Cheza movie sio chini ya 5.
5.
Eh.
Ambayo ya kwanza?
Nimeshoot Kilanga na Madebelidai, nashuti Tamkunoga na Madebelidai, nikashuti Muuza Maji na Panjuwan, nikashuti Havintishi na Panjuwan, nikashuti Wivu na Panjuwan, na bado kuna zingine ambazo naenda kuchukua chukua hela zao pembeni pembeni ambazo sio project zetu.
Ambazo mtu akikutafuta kwa mfano, bwana sini hii nataka ucheze wewe.
Kazi yangu nataka upite kama tomboy sini 5, nakupa kiasi kadhaa, unaenda unaburuza, unarudi zako camp.
Maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Sawa sawa. Changamoto ambazo wewe unazipitia tunataka tujue. Yaani unaona bwana, hizi changamoto unazipitia hizi zinaniumiza kweli kweli, zinanichanganya.
Hamna, ni kawaida. Sehemu yoyote ile ya kazi lazima kuwe na changamoto, kuwe na faida zake na hasara zake. Kwa hiyo vitu ambavyo changamoto ni changamoto za kawaida tu, changamoto za location, on time, unajua. Kwa hiyo ni kawaida sana. Sina changamoto kubwa labda za kuzizungumzia kusema bwana changamoto hii kama wanavyozungumziaga watu wengine, sijui producer kanitongoza, sijui nimefanywa hivi, hakuna. Iko kitu mimi sijawahi kukutana nacho. Ni changamoto ninazokutana nazo ni changamoto za location tu ambazo ni za kawaida katika kazi ya mtu yoyote ile.
Ukiwa kwa mfano camp hujawahi tongozwa na mtu yoyote yule?
Sijawahi kutongozwa na mtu yoyote camp.
Yaani ukiwa kama hajawahi mtu yoyote?
Hakuna.
Zaidi ya mkiingia camp mnafanya kazi, kila mtu anashika 50 zake. Sawa. Unajisikia watu wanakufananisha na tomboy kwamba da Halima ni tomboy yule. Hivi na hivi, hivi na hivi. Wewe kama Halima unajisikia hiyo mtu akikufananisha wewe na tomboy?
Kawaida, kwa sababu mimi kazi yangu nafanya vyovyote. Na sisi tunapeleka kitu ambacho kina uhalisia ndani yake. Yaani watu lazima waone ni kweli, yani hivi.
Kwamba matomboy kweli wapo wanaofanya kama wewe, si ndio?
Ndio, wapo kweli.
Wanatongoza, wanakuwa na nini, wanawatesa mabwana zao hivyo.
Ni kweli, yani ni vitu ambavyo watu wanaishi katika maisha yao ya kila siku.
Kuna ukuibia labda kidogo, turudi nyuma kidogo. Kuna kipande ambacho umecheza kwenye Muuza Maji, bwana wako alivyokuambia huyu mpenzi wako wa pili, akasema Mke mwenzangu yuko wapi? Lete mke mwenzangu, afu kaondoka. Hivi kwa mfano kama vile umecheza, afu wapo watu wengine wanaiba idea kama ya kwako, wanaenda kucheza kama vile wewe, kama wewe mwanzilishi, wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu mimi ndio CEO, mimi ndio wa kwanza, wa kwanza ni wa kwanza. Wengine wakifanya nafanya naona kumbe nilifanya kitu kizuri, ndio maana fulani kapenda, ndio maana fulani kapenda. Kwa hiyo mimi kwangu ni kawaida.
Sawa sawa, mpaka sasa hivi umeingia labda kwenye media ngapi kutambulisha kazi zenu?
Hilo hiyo sijui mimi, lakini hiyo ni mambo ya Panjuan mwenyewe ndio anajua kama ana process hizo au tayari ameshafanya, hiyo mimi silifahamu.
Sawa sawa, una mkataba na Panjuan?
Sina naye mkataba.
Hauna mkataba. Kwa hiyo unafanya tu mpaka sasa hivi kwa ajili ya anaenda kukuza kipaji chako.
Sifanyi tu, mimi ni wa Panjuan. Yaani mimi ni wa Panjuan. Crown Halima ni wa Panjuan. Sifanyi tu, ila yeye hajasainisha mkataba. Hajanisainisha mimi mkataba. Lakini mimi ni wa kwake.
Sawa sawa. Bosi wako anakumiliki kuanzia mama mpenzi mpaka kwenye kazi. Si ndio? Wewe kama wewe, kwa mfano mpo kambi, afu kuna mdada mwingine ukaja kuona anamshobokea mpenzi wako, au ukaja kuona huyu mbona anatengeneza mazoea sana na huyu. Wewe kama wewe unaweza kaenda pale kwa ajili ya kuharibu kazi, au utamwambia bwana, mimi sitaki mazoea na yule mtu?
Nitamwambia tu yeye binafsi, mimi siwezi kuharibu kazi kwa sababu ya mapenzi hata siku moja. Siwezi kuharibu kazi kwa sababu ya mapenzi. Na mapenzi na kazi huwaga vitu ambavyo siwezi kuviingilisha hata siku hii moja. Yaani haiwezi kutokea nikachanganya mapenzi na kazi. Sababu mimi ni mtu ambaye najitambua, najua nini ninachokifanya. Najua nini ninachokitafuta.
Kwa sababu wapo wengine watakaosema ah, yule anajisikia sana anatembea na bosi hivyo. Wewe kutana na vitu kama hivyo
Haijawahi kutokea, yaani haijawahi kutokea msanii akasema eti yule anajisikia. Mimi sijawahi kujisikia kwanza. Kama nilivyokuambia mimi ni 45, naishi kwa itikeli, naishi real life, naishi maisha ya ukweli. Sijawahi kujisikia hata siku hii. Kila mtu ananikubali, asinikubali na matatizo yake binafsi. Yaani ukiona mtu ana shida na mimi, yeye ana matatizo yake binafsi. Sababu mimi naongea na kila mtu mpaka machizi. Chizi mwenyewe naweza nikaongea naye na akanikubali.
kwamba 45.
45.
Sasa kwa kumalizia malizia, labda role model wako wewe kwenye tasnia hii aliyekufanya mpaka ukaipenda zaidi kazi ya uigizaji
Mimi sina role model. Hakuna mtu alonivutia kusema sijui akanifanya mimi nipende sana sanaa. Mimi sanaa iko ndani yangu, sanaa iko kwenye damu. Sanaa ilianza kunipenda yenyewe and then mimi nikaipenda. Kwa hiyo mimi ni mimi. Mimi ni mimi na najikubali mimi. Mimi ni bora.
kuliko kitu chochote?
Yaani mimi ni bora, najua kuliko mtu yoyote.
Sawa, kwa kumalizia malizia, unatamani siku moja hata kuja kupokea labda tuzo kwamba Halima ni kioo kweli cha jamii, kwamba yani amecheza sini ambayo kila mtu ameikubali na ameipokea vizuri, amekupigia kula mpaka umebeba tuzo. Unatamani kuja kufanya kitu kama hicho siku moja?
Malengo hayo yapo huko na lazima tuzo nichukue. Tuzo nitachukua, wewe mwenyewe utakuwa shahidi.
Na mimi ukibeba tuzo, mtu wa kwanza kuongea naye nitakuwa wewe mimi, achana na Panjuan. Yaani mtu wa kwanza kuongea naye nitakuwa wewe mimi, au unasemaje?
Kwanza nitakuwa wa kwanza kwa sababu yeye ndo tajiri.
Kwa mimi ndio kwa mwisho.
Kwanza lazima wa kwanza kwa sababu yeye ndo tajiri, yeye ndo baba mpenzi. Yeye ananijua nje na ndani, makoko matando.
Maana nini hapo mimi sielewi.
Hawezi kuelewa.
Mimi nitaka kunielewesha kidogo tu makoko matandu manake.
Hapa nimekuchapa hapa, huwezi kuelewa.
Hii kweli 45. Kwa kumalizia malizia Halima, na pia nataka uambie mashabiki zako labda kwamba mimi bwana ndo Halima ba mpenzi wa Panjuan, lakini kazi nyingine bado zinaendelea kuja. Sio, unanielewa? Kwa sababu mtu mwingine atasema Halima ndo kaishia pale kwa sababu mpenzi wa mtu wa King mwenyewe ndio kazi zake basi ndo amerelax. Kuna watu wengine wataweza kukufuatilia hivyo, lakini mimi nataka uambie mashabiki ili waweze kujua kwamba kumbe Halima bado ataendelea na kazi.
Kwanza wajue kabisa mimi ni jeshi 45 kikosi namba chafu, mtu aitikeli real life. Yani mimi huwaga nanyoosha hivi ula. Kwa mimi kwenye kazi sitaki mapenzi. Sawa? Kwenye kazi sitaki mchezo mchezo. Kwenye kazi itabidi ipigwe kazi, mimi mwenyewe mtu wa kazi, nafanya kazi popote, kazi kazi. Sawa, kwa hiyo mashabiki zangu wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu, wategemee mabadiliko.
Hawatokalili, hawatoniita tu Halima tomboy, Crown tomboy, hakuna. Mimi ni msichana kama wasichana wengine. Najitambua, najua nini ninachokifanya. Mimi nafanya kazi na nitaendelea kupiga kazi na wataona kazi na zitawafikia kazi kwa sababu niko na Panjuan, ni mtu wa kazi.
Kwa ni kazi juu ya kazi na itikeli zinazingatiwa. Usije kwetu tumevaa nini?
Huku kwetu ukija usivae ndala wala sendo utaacha. Huku ukija vaa raba.
Nakubali. Bwana, mimi naitwa MC Mido, kwenye kameramani yupo King Hussein. Hii ni inaitwa ni Nasmic Brand. Wewe cha kufanya tu ni kwenda kufollow, kufuatilia Nasmic Brand TV. Mambo mazuri yanakuja. Chao.